Whether zimetikiswa au hazikutikiswa ni swala la judgment ya kilichotokea Mbeya, na mimi nitapenda kwamba labda nisiongelee sana kwa maana ya judgment ya who is right au who is wrong kule Mbeya, kwa sababu kuna social media zinajadili, Watanzania wanajadili na tayari kuna vyombo vinashughulika na hilo. Kwa hiyo nitajikita zaidi nisiongelee judgment kwamba nani yuko sahihi na au ni nani hayuko sahihi kule Mbeya. Nimejaribu kusoma walivyoandika kwenye magazeti, waandishi wa habari na washukuru wameandika kwamba 4R zimetikiswa, na kwa hiyo kama zimetikiswa niishie tu kwenye kusema kwamba tusubiri tuone decisions na judgments zitakazotokea baada ya tukio lile la Mbeya ili tuweze kuona nani katikisa na katikisa kwa namna gani. Lakini kwa ujumla wake tu niseme kwamba sikwepi kuongelea swala la Mbeya hata kidogo. Siwezi kulikwepa, lipo, kama limetokea limetokea, na kutokuliongelea nitakuwa mnafiki namba moja, na sitaki kuwa na mnafiki namba moja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila niseme hivi kwa ujumla wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kujenga demokrasia safi ndani ya taifa letu. Ameamua kujenga maendeleo safi ya jamii, ya uchumi, ya kisiasa na kiutamaduni ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru na tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hilo. Na hilo linatakiwa litubebe wote katika hizo R4 unazozitaja, linatakiwa litubebe wote kwamba tunayo dhamira na nia safi ya Mheshimiwa Rais ya kujenga demokrasia safi, uchumi safi, jamii inayoendelea kwa kasi katika maendeleo endelevu, maendeleo positive na utamaduni ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiimarisha amani, umoja, muungano na mshikamano wetu. Na kwa msingi huo, hilo linatakiwa libebe wote, nasema parties, watu wote watakaohusika katika jambo lolote lile, liwe la kisiasa, liwe la kijamii, liwe la kiuchumi, liwe la kiutamaduni, liwe la foreign policy au diplomatic policy, wajue kwamba tunaye rais ambaye amesimamia hilo na anatubeba katika hilo. Sasa that's very important, na ni muhimu watu wakalielewa hilo popote pale walipo, whether ni chama cha siasa, whether ni civil society, whether ni serikali, ni mkulima, ni mamalishe, ni bodaboda, ni mchimba madini, ni mfanyabiashara, ni lecturer wa chuo kikuu, ni mwanafunzi wa chuo, ni mtu yeyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waelewe kwamba tunayo dhamira nzuri aliyoibeba Mheshimiwa Rais, na kwamba pia tunatakiwa kuelewa kwamba katika hilo kwamba Tanzania tuliyokuwa nayo kwa sasa ni muhimu tukakubaliana, ni Tanzania ambayo si ya miaka 15 iliyopita, sio ya miaka 10 iliyopita, na huenda kisiasa pia si ya miaka 5 iliyopita. Na kuwa wazi kabisa, inawezekana si ya miaka 5 iliyopita. Naongelea preamble ile, narudia, sisemi nani yuko sahihi nani hayuko sahihi, lakini ni muhimu hili likatubeba kama tunataka kuwa wakweli wa nafsi zetu, kwa sababu historia itatuhukumu. Na sitaki mimi kuja kuhukumiwa na historia ya watoto wangu na wajukuu zangu, kwa sababu hizi clip zitakuwekwa hata miaka 100 mimi siko duniani, kwamba huyu babu tulikuwa naye alikuwa mtu wa namna gani. Kwa hiyo nataka niongee realities. Alipoondoka baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulipoleta mfuko wa vyama vingi ulipoingia, baba wa taifa alitamka, ni maneno yake na nukuu, alisema tunaingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kama utatushinda kwa bahati mbaya, hatutaweza kurudi nyuma kwenye chama kimoja. Ni maneno ya Nyerere, ya Julius Nyerere, si ya Dennis Muchunguzi. Kama mfumo wa vyama vingi vya siasa utatushinda, kwa bahati mbaya hatutaweza kurudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Itabidi twende hivyo hivyo, kama kutatokea udikteta au itatokea nini, lakini kurudi nyuma hatutarudi tena kwenye chama kimoja. Mwisho wa kunukuu. Ni maneno ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hilo ndilo analolisimamia Dr. Samia Suluhu Hassan. Anaenda katika nyenendo hizo za Mwalimu Julius Nyerere.
Kwamba anaimarisha demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Na kwa hiyo Watanzania wajue hilo kwamba hata tukishindwa, kama kuna anayeamka akafikiri akaota, kama alivyosema Askofu Bagonza kwenye mkutano wa vyama vya siasa Zanzibar kwamba tutarudi kwenye chama kimoja, hilo halitakuwepo. Halitakuwepo. There is no way you can go back to one party. Kwa hiyo watu tuwe na hilo kwenye vichwa vyetu tunapokuwa tukienda. Sasa wale walio katika vyama hivyo vya siasa na wao watusaidie ili kuhakikisha Mwalimu alichokitaka, Julius Nyerere alichokikubali, alichokiunga mkono na anachokiunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, basi kitekelezwe vizuri. Watatusaidia pia vyama vya siasa vyenyewe na watatusaidia wengine wote watakaokuwa wanahusika katika ujenzi huo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Hilo ndio nakwenda nalo kwa kuanzia. Ila sitataka katika kujaji kwamba nani yuko right Mbeya, nani yuko wrong. Tuachie taratibu zinazoendelea na majadiliano kwenye mitandao ya kijamii ni mengi, ni mazuri, ni makubwa kila mahali, halafu tutajua mbichi zipi, mbivu zipi, au zote ni mbichi au zote ni mbivu, lakini hilo naweza kuliongelea mpaka hapo.
Sawa sawa. Na
Characteristic ya Gen Z, naomba Watanzania tuelewe, wako characterized na vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni kizazi kilichotumia digital technology au teknolojia ya kidijitali toka kikiwa kichanga. Ndio namba moja ya Gen Z. We kama uligusa dijitali ukiwa mchanga, yani unazaliwa na teknolojia ya dijitali ipo, we Gen Z. Namba mbili, internet. Kama ulizaliwa unagusa internet, wewe Gen Z. Namba tatu, social media. Kama umezaliwa ukakuta social media, wewe Gen Z. Sasa huko mbele kama tutakuwa na kitu kitakachopita digital technology, kikapita internet, kikapita social media, huenda tutakuwa tuna Gen nini nyingine. Ila hawa tunawaita Gen Z. They are characterized by three factors or issues which include the use of digital technology, the use of internet, and the use of social media since when they were young. Ndio tunawaita Generation Z. Sasa hawa Gen Z, kwa mujibu wa swali lako na niende kumaliza, ni watu wazuri. Na wengi hata nyinyi baadhi ya waandishi wa habari mnaokuja kunihoji mara kwa mara ni Generation Z. Generation Z ni positive generation kwa taarifa yako. Kilichotokea Kenya kwa wale vijana ni kwamba walikuwa nimeongelea nao, nimeongea sana, klipu zangu zipo. Kwa nia njema nikiwaomba kila siku Gen Z waache kuandamana kule Kenya. Nina klipu za kutosha na historia haitanihukumu kwamba daktari wewe ni nani? Ni mtu mmebobea kwenye kuzuia migogoro na kujenga amani na international relations na diplomacy, bado ukuwaasa Gen Z kule Kenya. Niliongea nikawaambia Gen Z Kenya mna a just cause, lakini hamwezi kukaa kwenye meza ya mazungumzo mkasikilizwa mpaka mwingie mitaani mvunje magondi muende mkachome bunge. Niliongea. Kwa hiyo sikukaa kimya, kwa sababu nikikaa kimya historia itakuja kunihukumu kwamba na wewe ulikuwepo ukakaa kimya kwa sababu uliona Kenya haikuhusu. Walichokosa Kenya ni coordination, walichokosa ni supervision, walichokosa ni management, wakaingia kwenye chaos, kwenye vurugu mechi. Lakini Gen Z kama Gen Z ni kizazi kizuri, na kwa hiyo mtu asije akatumia maneno ya Gen Z, whether ni chama cha siasa, whether ni nini, akasema kama Gen Z ilivyokuwa Kenya, Kenya Z tutaihakikisha tunaileta hapa ni nini? Unaileta Gen Z wapi? Gen Z ni wewe. Yaani Gen Z haiwezi kutoka Kenya. Gen Z is a human being. Ni binadamu aliyezaliwa mwaka 97. Ninao watoto mimi Gen Z. Mmoja ni engineer, ni mechanical engineer. 4 years amemaliza University of Dar es Salaam, mwanamke anajivuna kwake. Naye mwingine Gen Z ana kampuni 5, ameajiri watu 20 sijui ngapi. Gen Z. Kijana wangu yuko kwenye ICT, technology, marketing, Gen Z. Kwa hiyo sasa unatoa Kenya unaoleta wapi wakati ni watoto wetu tunao tayari hapa? Na kwa kumalizia niseme hivi, asitumie mtu Gen Z au kuinfluence Gen Z wawe wabaya. Gen Z ni kizazi kizuri. Ukienda Hong Kong, unamaliza. Kama unasafiri kwenda Hong Kong, yeyote aliyeenda Hong Kong atakayenisikiliza, Gen Z wamejiidentify pale. Ndio wanaongoza watalii, ndio wanaonyesha watu maduka ya kununua vitu, ndio wamekamata electronics zote, ICT zote, social media, print media, TVs, kila kitu. Gen Z ndio wamekamata Hong Kong yote na wamejiidentify. Very positive. Twende Indonesia. Alikuja rais wao hapa. Namshukuru sana, nimempenda sana. Na rais wetu mheshimiwa tunayempenda sana, Dr. Samia Suluhu Hassan alikwenda Indonesia. Si ndio? Nakumbuka alienda, kama nitakuwa nimekosea. Indonesia imeshikwa na Gen Z. Technology, ICT, engineering, Computer science, maendeleo yote, train za umeme, ndege, kila kitu ni Gen Z. Ndio wanaoendesha system zote mpaka za kompyuta za mahospitali na kila kitu Indonesia.